Usitoe shukuru kwenye simu, nataka nichukue kofia. Sijui iko wapi. Oya, njoo njoo. Angalia vitu hivyo, anajua angalia vitu, naenda kuulizia kofia, naenda kuulizia kofia. Kwa niko location, naenda kuulizia kofia.
Oh, ndio uangalie kuwa.
Oya, yuko wapi? Yuko wapi?
Oya, tukushane basi.
Oya, yuko wapi shukuru? Oya, kofia ndo hizo hapo. Mjomba, kofia shilingi ngapi?
Hizi hizo brother, hizi 14, hizi 7,700.
Hizi hizi. Hizi hazishuki hadi ngapi?
14. Zinashuka hadi 12.
Kwenye teni vipi?
Unachukua ngapi?
Moja tu ya kutoka naye sasa hivi, yani kama hivyo unavyoniona.
Ndio sana. Sina brother. Nenda kutolea buku fanya 11 kibingwa chagua.
Mimi na teni kama teni tunataka nitoke nayo hapa baridi. Eh?
Yaani umeua mwanangu.
Yaani nataka niruke nayo sasa hivi hapa kama unavyoona. Niko location hapa ndo naruka yani hivi.
Hebu chague tuione.
Wow. Chagua kofia nzuri ambayo inaendana na hili koti. Niko hapa nachagua kofia ambayo inaendana na
Hiyo hapo. Chuma hiyo.
Hiyo kioo pale mwanangu.
Yaani hiyo. Eh?
Unaona usifadhaike, kioo hiki hapo.
wanangu, ndo niko location nachukua kofia hapa, alafu unaona Dar es Salaam.
Wewe hiyo kali. Hiyo sipa nyingine zaidi ya hiyo.
Hiyo hiyo mwanangu. Hiyo ndio yenyewe.
Hiyo hiyo kali hiyo.
Watoa tena hilo. Tajiri hapa anachukua hela analipia hapo, fulu mzuka, fulu ngai ngai, hatubabaishi. Tajiri analipia. Nataka vitu vikali unatokea maeneo haya hapa. Maeneo haya. Kwa mjomba hapa naitweje hapa na mwanangu hapa naongea naye anaweza akatokea.
Wewe nipe line ya koda nimetoka.
Hapa ni Karume.
Hapa ni Karume. Gwali. Okay, hapa ni Gwali. Kwa ukitaka vitu vikali kama hiki hapo unatokea hapa fresh unatenga kiunyama.
Naye huyu hapo. Nataka nipachike hiyo line.
Ongeze tuni. Pale tutaenda kusomana huko. Okay. Tushamalizana hapo, tunaendelea mbele ya safari. Vitu vikali kama hivyo hapo.
Wanangu mpaka dakika utakuta anatafuta kwa sipatikani.
Maji yenyewe vipi sasa?
Vitu vikali kama hivyo.
Hapo tunapita.
Nenda kwanza hapo mbele.
Kuna mahali tunanunua, subiri. Kuna mahali tunaenda kununua maji. Sasa ilibidi tuvuke ili tukakatishe kule Machinga Complex pale, tunachukua gari tunatinga mazima, tunanunua maji sehemu fulani. Foleni kama hilo. Mimi ni mwandishi wa habari wa kujitegemea na siogopi chochote wala siogopi lolote. Napita kokote, naenda kokote. Baridi. Hapa ndo nakatisha hivyo, nimevuka barabara kama hivi. Nakatisha chocho kwa chocho ili ni foleni ili watu wanapenya, sio poa. Shatokelezea kama huko upande wa pili. Azidi kusongesha gurudumu. Unaona foleni hiyo, hilo ni cheni hiyo. Ndugu yangu kwa panda daladala muda kama huu, ukiona imefika mishale ya saa 10, saa 7, saa 8, saa 9, wewe chukua boda boda. Ukipanda gari kama hivyo unapotea. Mambo ni yente yente. Ya, kuna vitu vikali sana, vitu vikali. Mitaa kama hiyo hapo.
Naingia lo.
Na tunazidi kuseleleka, tunasonga mbele. Tunasonga mbele, tunasonga mbele. Tunasonga mbele wanangu. Watu wanazidi kutililika. Foleni kama lote hilo.